Mheshimiwa rasmi, matembezi ya mwaka huu yanajumuisha jumla ya vijana wasiopungua 700 kutoka kwenye mikoa na wilaya zote za Zanzibar na Tanzania bara, ambapo watembeaji watatembea jumla ya kilomita 767.8, na kauli mbiu yetu ya matembezi mara hii ya mwaka huu ni uzalendo na uwajibikaji ndio msingi wa maendeleo ya Zanzibar kufikia uchumi wa bluu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu yetu inasema umoja wa vijana ni tanuru la kuoka viongozi. Tunakushukuru nyote kwa kutuoka kweli kweli. Tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mwambie vijana tunasema tutaendelea kuwa imara zaidi ya jana. Tuko vizuri, tupo kwa lengo la kulinda maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Hilo ndio lengo lililotuleta katika chama chetu na ndio lengo ambalo mmetuweka katika serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, mtu bingwa, mtu makini, Comrade Harry Dennis James, karibu sana.
Sisi vijana tunayo imani, tunao uhakika kwamba watu sahihi mmewekwa kwenye sehemu sahihi na mtafanya kazi sahihi kwa maslahi ya Wazanzibari katika kipindi chote mtakachukua katika nafasi. Hatuna mashaka na uongozi wa Dr. Hussein Mwinyi. Hatuna mashaka na wale waliopewa dhamana ya kumsaidia. Hatuna mashaka ya dhamira yake na mipango yake ya kuisaidia Zanzibar. Na sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi, kama tulivyoshiriki kuitafuta dola, tunawahakikishieni kuilinda dola na kutoa ushirikiano ili kuleta maendeleo kwa Wananchi. Ndugu viongozi, ndugu wanachama, ndugu wana matembezi, mapinduzi kwetu yana maana kubwa, lakini kwetu kama vijana tunalo jukumu la kuyatambua mapinduzi, kuyalinda mapinduzi, kuyaenzi mapinduzi na kuhakikisha tunayaishi mapinduzi kwa maslahi ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Ndugu viongozi, aliyoko mbele yetu ndiye aliyepewa dhamana na heshima na jumuiya ya vijana kusema kwa niaba ya chama chetu. Kwa nichukue fursa hii kumkaribisha kwenu makamu wa pili wa rais na mjumbe wa kamati kuu ya CCM aje aseme nanyi, awaeleze ni nini matarajio ya Chama cha Mapinduzi na ni nini matarajio ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika matembezi ya mwaka huu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu uzungumze na vijana wako. Karibu sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa dhati kabisa ya nafsi yangu naomba nichukue fursa hii sana kuupongeza uongozi wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla kwa kunipa heshima kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ya leo. Leo tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa matembezi ambayo tunakuwa tunafanya kila mwaka. Lengo ni kuhakikisha shamra shamra za mapinduzi matukufu ya Zanzibar vijana wanayaadhimisha kwa matembezi ya kupita maeneo mbalimbali ya mji wetu wa Zanzibar. Siku ambayo Mheshimiwa Rais alitangaza baraza la mawaziri Zanzibar, watu wote walizima kwa namna ya vijana walivyochukua nafasi kubwa ndani ya serikali yetu. Vijana oye! Dr. Mwinyi oye! Ukiliangalia baraza letu la mawaziri, asilimia kubwa sana ni vijana kuliko wale ambao wana umri mkubwa kidogo. Leo hapa Mheshimiwa Tabia akichapa kazi vizuri kama ambavyo anaendelea, tuendelee kumwombea, anawakilisha Watanzania wote milioni zaidi ya 60. Sio kwamba anajiangalia kama Tabia, sio kwamba anawakilisha Zanzibar, wanawakilisha vijana wote. Mimi huwa nakumbuka tukienda tukikutana na mwenyekiti kule, muda wote michango yake yote hawezi kusema bila ya kutaja kijana, hata kama mchango unahusu kitu gani, na anaona namna gani anakuthaminini vijana. Tumepata mwenyekiti na katibu na viongozi wa vijana ambao wanawathamini sana, na naomba tuendelee kuwapa heshima kubwa sana. Lazima tuepukane na udhalilishaji, lazima tuepukane na wizi, lazima tuepukane na ubadhirifu. Tumeanza kupiga vita kule Jamhuri ya Muungano, mimi nasema tayari kumekaa sawa. Hapa kwetu Mheshimiwa Rais na viongozi sote na chama chetu tunaendelea kupambana na jambo hili.
Vijana tunasema kila wakati, muendelee kuvumilia na muone pale ambapo tunachukua hatua, basi ni hatua za kujenga. Na mimi nawahakikishia baada ya kipindi kifupi sana Zanzibar itanyooka vizuri sana. Kila pahala ambapo pana fedha ya serikali lazima iheshimiwe, na hatutamtizama mtu machoni, hatutamtizama mtu nafasi yake, elimu yake, ukoo wake, rangi yake, dini yake. Tukigundua pana upotevu wa fedha, maana yake tunajua Watanzania, Wazanzibari hawa ndio wameibiwa. Kauli mbiu ya matembezi yetu, uzalendo, uwajibikaji ndiyo msingi wa maendeleo. Lazima tuhakikishe tunawajibika vyema kwa maslahi ya nchi yetu. Na mimi naamini sana vijana mtakuwa mstari wa mbele kufichua, lakini kuwajibika kwenye maeneo yote. Kabla sijamaliza hotuba yangu, najua nikimaliza kuzindua tutaanza ziara zetu za kupita maeneo mbalimbali. Nimeona ratiba, sina hakika mwenyekiti kama nitaweza kuungana nao kwenye maeneo mengine, lakini nawahakikishia ushirikiano wao nitakuwa nafuatilia kutoka leo mpaka tunamaliza. Muda wote vijana mtakapokwenda tuko pamoja. Na kwa mnasaba wa hilo, waheshimiwa wakuu wa mikoa wapo, wakuu wa wilaya wapo, wakurugenzi wa manispaa na halmashauri wako hapa. Niwaagize misafara hii ya vijana itakapokwenda, na jambo la kwanza, kila pahala uhakikishiwe usalama wao. Wakipita eneo wakipata tatizo kwenye wilaya yako, mkuu wa wilaya hata kama umeapa jana, ataapa mwingine. Hii ndio tunu yetu Tanzania, hii ndio tunu yetu. Kwa hiyo waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakurugenzi wa manispaa, wa halmashauri na maeneo mengine yote, hakikisheni msafara huu kwenye wilaya yako unapita salama na hawa vijana hawapati shida. Baada ya kusema hayo, naomba nitamke rasmi kwamba matembezi haya ambayo yanaanza leo nimeyazindua rasmi.
Mimi nimesimama hapa kutoa shukrani kwako kwa kuja kwako, lakini la pili kutoa salamu za Chama cha Mapinduzi kwa viongozi wetu wakuu, lakini pia sekretariat ya Chama cha Mapinduzi kwamba inatoa baraka zote kwa matembezi haya matukufu. Matembezi yetu sio mazoezi. Matembezi yetu ni kuchemka damu zetu kama walivyochemka wazee wetu walipokuwa wanatafuta uhuru wa Tanganyika na uhuru wa Zanzibar katika mapinduzi yake ya 1964. Haya ndio madhumuni makubwa ya matembezi yetu.
Mzee Karume. Na picha ya pili ni ya Rais wa Zanzibar wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8 Dr. Mwinyi. Picha namba 3 ambayo itakuwa ni ya baba wa taifa marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambayo itakuja kupokewa na msaidizi wa matembezi. Nne itakuwa ni ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambayo atakabidhiwa kijana Said kwa ajili ya kuanza safari hii. Kwa viongozi hao wakuu wa matembezi ni bendera ya Afro Shirazi Party ASP ambayo itakuja kupokelewa na ndugu Kasim, kiongozi. Bendera ya pili ni bendera ya Zanzibar.
Mheshimiwa mgeni rasmi, bendera ya tatu tutakayokabidhi viongozi wetu hawa matembezi ni bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo itatukamilishia na zoezi letu hili. Ni bendera ya chama dume, chama tawala, Chama cha Mapinduzi kilichokuwa hakina mpinzani Tanzania. Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana.
Sifikirii kama ndo kweli Usonge ameweza kusonga na kuwaleta watu kwa magari. Hao ni aina yako wewe mwenyewe, si unaona mikono hiyo mama?
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.